Yako.
Of your life.
Naomba tusome mstari kwanza, tusome.
Let's read the
Tanzia mstari wa pili. Isaya 54 mstari wa pili, taendelea. Biblia inasema, panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Mstari wa nne, usiogope maana
Rika.
hatutataharika, wala usifadhaike maana hatutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena.
Kwa Kiingereza.
The Bible says, Isaiah 54, verse 2 to 4. Enlarge the place of your tent and let them stretch out the curtains of your dwellings. Do not spare, lengthen your cords and strengthen your stakes. For you shall expand to the right and to the left, and your descendants will inherit the nation and make the desolate cities inhabited. Do not fear, for you will not be ashamed, neither be disgraced, for you will not be put to shame, for you will forget the shame of your youth, and you will not remember the reproach of your widowhood anymore.
Amen. Bwana asifiwe. Sasa
So therefore,
huu ndio unabii ambao tumeanza nao mwaka huu.
and this is a prophetic message which we start with it this year.
Tunakwenda kupanuka na kuongezeka.
We are going to increase and to enlarge.
Sasa maneno haya ambayo nitakayoyasema hapa ni ya muhimu sana,
And this kind of word which I'm going to speak here is very important,
yatakayokufanya wewe upanuke na kuongezeka.
which will help you to enlarge and increase.
Haleluya. Jambo la kwanza,
The first thing,
hakikisha unajipunguzia mizigo isiyo na sababu.
make sure you decrease all labors which are not important.
Sio kila jambo linalokushughulisha lina muhimu kwako.
Not everything which you have been working on it has got its important to you.
Ili ufikie malengo,
For you to reach up goals,
hakikisha
make sure
unajipunguzia majukumu yasiyokuhusu,
you decrease some of.
mizigo isiyostahili wewe kuibeba. Dauma mfano mmoja.
I will give you one example.
Unajua unakwenda ng'ambo ya. Ni kama unakwenda ng'ambo ya mto au ng'ambo ya bahari.
You know you're heading to next side to the sea and you're traveling.
Unasafiri. Sasa katika kusafiri,
And in traveling,
ili ufike ng'ambo ya kule unakokwenda,
for so that to reach up where you are heading,
nitakupa mfano mmoja wa kibiblia
I will give you an example from the Bible.
una maana katika hili nalolizungumzia.
It has got meaning in what I'm speaking.
Kwenye kitabu kile cha Yona,
In the book
sisi wote tunajua habari ya nabii Yona, kitabu cha nabii Yona.
of Jonah,
Kwa kile kitabu cha nabii Yona kuna habari ya safari ya Yona.
In that book, there is information about the journey of John.
Yona alikuwa anakwenda katika nchi, aliambiwa na Mungu aende kwenye nchi ya Ninawi.
And Jonah was told by God to go in Nineveh.
Akabadili mwelekeo, akaamua kwenda Tarshishi.
And he changed the way and heading to Tarshish.
Sasa kitendo cha kubadili mwelekeo kwenda Tarshishi,
And the way of changing his way,
safari yake ilikuwa ni ngumu kwenda ng'ambo ya bahari.
his journey was very hard to go in another area.
Tuko wote pamoja?
Are we all together?
Sasa
So therefore,
akaenda kaingia merikebu ya kwenda Tarshishi.
and he went, he entered in the ark of heading in Tarshish.
Sasa nini kilitokea hapo katikati?
And what was happening there?
Baada ya kupanda hiyo merikebu,
After being entered in that ark,
safari ya wale ilipata shida njiani.
their journey had got so many challenges.
Naomba mtu mmoja tusomee kuanzia mstari wa kwanza.
Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebu ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atakukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya, na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilotenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia. Kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu Tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakisema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona. Naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku.
Haleluya. Amen. Inatosha. Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Nataka uone mfano.
I want to show this an example.
Katika safari ya hawa watu
In the journey of these people,
walibeba mizigo mingi,
they were carrying out different,
na ndani yake
and in them,
walimbeba mtu aliyeasi sauti ya Mungu.
they had someone who has rejected the voice of God.
Safari yao ilikuwa na misukosuko mingi.
And their journey has had different challenges.
Kwa hiyo
And therefore,
kufika ng'ambo ya bahari
to go in another side of the sea, it was very hard.
ilikuwa kazi sana. Iligharimu apoteze mizigo
And it costed them to lose some of labors
na iligharimu ampoteze mtu aliyeasi sauti ya Mungu.
and to lose even the one who has rejected the voice of God.
Sasa naomba nielewe hivi.
So may you understand,
Katika maisha yako na safari uliyoianza leo
in your life and the journey you have started today,
kwenda kwenye kumaliza mwaka 2026,
heading to accomplish the year of 2026,
maana ninayo imani utaumaliza,
because I have a faith that you will accomplish it.
ila sitaki umalize kwa tabu na dhiki.
But I don't want you to finish it with challenges and hardship.
Natamani umalize kwa ushindi.
I admire you to accomplish it with conquerors.
Sasa hii ndiyo siri.
And there is a secret.
Jipunguzie mizigo isiyo muhimu.
You have to decrease some of levels which are not important.
Jipunguzie majukumu yasiyo yako.
Decrease some of activities which are not belongs to you.
Ongeza ufanisi kwenye majukumu na wajibu wako.
Increase success in your activities.
Utaona mafanikio.
You will see prosperities.
Mfano ni kwamba, haleluya, ili unielewe, sio kila jukumu lilobebana nalo linafaa ubebane nalo,
It's not every activity you're working on is belongs to you.
inategemea.
It depends.
Lakini kila jukumu unalobebana nalo
But every activity you're working on it,
linakula muda wako,
it costs your time.
linanyonya nguvu zako.
It takes even your power.
Sasa ili uende kwa wepesi,
So for you to go in smoothly way,
kuna majukumu unafaa kujipunguzia.
there are some of activity you have to decrease.
Kuna mambo unatakiwa kujipunguzia
And there are things which you have to decrease.
ili uweze kufocus kwenye malengo ambayo umejiwekea kwa mwaka mzima
For so that you may focus on the goals you have put on the whole year.
ili uweze kufanikiwa.
For so that to prosper on them.
Mfano ni kwamba
An example is,
wewe labda ni mama katika familia, unatakiwa ufanye majukumu yako ya umama ndani ya familia.
maybe you're a mother in the family and you have to do your activities.
Wewe labda ni baba,
Or maybe you're a father.
unatakiwa ufanye majukumu yako kama baba ndani ya familia.
You have to do your activities as a father.
Labda wewe unafanya kazi,
Maybe you're a worker.
unatakiwa uongeze ufanisi zaidi kwenye kazi unaifanya.
You have to increase success in your activities.
Uepuke kitu chochote kitakachoingilia kwenye majukumu yako.
And you have to prevent anything which can intervene in your activities.
Labda wewe ni mwanafunzi unasoma,
Maybe you're a student or a scholar,
unatakiwa uongeze umakini zaidi na bidii na juhudi kwenye ile kazi, kwenye ile shughuli, kwenye masomo,
and you have to be attentive and working hard and studying hard in your studies so that you may reach up to your goals.
ili uweze kufikia malengo.
I don't know whether you understand.
Sinaeleweka pale? Labda wewe ni mfanyabiashara, labda wewe ni mkulima, unatakiwa uongeze umakini zaidi kwenye kile kitu unachokifanya
Maybe you're a businesswoman or man. Maybe you're a farmer. And you have to be attentive on what you're doing so that you may hear the voice of God.
ili uweze kuisikia sauti ya Mungu. Unatakiwa kujipunguzia baadhi ya mambo yasiyo muhimu kwako
You have to decrease some of the things which are not important so that you may reach up the goals.
ili uweze kufikia malengo. Kwa maana ukijiongezea majukumu
Because if you increase some of activities,
itakuwa sawasawa na punda kumbebesha mzigo mzito mgongoni.
you'll be just like a horse to carry up different labors and will go, but in a challenging way.
Kwa atakwenda lakini kwa taabu sana. Sasa ili uweze kufikia malengo,
So for you to reach up your goals,
kuna mizigo unatakiwa kuitua.
there are some of the things you have to decrease.
Amen. Mizigo kwenye moyo wako, mizigo kwenye majukumu yako.
Some of the things in your heart, even in your activities.
Ngoja nikupe mfano mmoja.
Let me give you one example.
Kuna watu wamebeba mizigo kwenye mioyo yao
There are people who are carrying different things in their hearts because in their hearts they have bitterness, they have anger, they are angry with people.
kwa sababu tu ndani yao wana uchungu, ndani yao wana chuki, ndani yao wana hasira na watu. Kufikia malengo itakuwa ngumu kwa sababu umebeba mizigo mizito inayokula muda wako na nguvu zako.
To reach up goals, it will be very hard because you're carrying things which are eating too much your time.
Unajua, kutumia tu muda kuwaza kwa ajili ya mtu unayemchukia ni ujinga,
To use the time for the someone to whom you're hating is ignorance, because it's eating your time
kwa sababu hiyo inakula muda wako na inakula nguvu zako.
and it's costing your power.
Ndio maana Yesu anasema yatosha siku kwa maovu yao yake, iache kesho ijisumbukie yenyewe,
And that's why Jesus said, it's enough. Let the day, let tomorrow work on itself.
wala usiwaze kwa habari
And do not think
ya wakati uliopita,
about last time, because it will not help you.
kwa maana haitakusaidia. Nani anaweza akairudisha kesho jana?
And who can return yesterday?
Nani anaweza akairudisha jana?
Who can return yesterday?
Nani anaweza akairudisha jana?
Who can return yesterday?
Kama kuna kosa limefanyika jana,
If there is a mistake done yesterday,
nani anaweza akasafiri jana kwenda kurekebisha makosa ya jana?
who can travel heading yesterday to correct yesterday?
Ni nani katikati yetu mwenye uwezo wa kusafiri kwenda jana ili arekebishe makosa ya jana?
And who is among us who can travel to go yesterday so that to correct mistakes?
Kama hilo haliwezekani, iache jana iwe jana.
And if it is not easy, let it yesterday be as it is.
Maana yake yale yaliyotokea jana hayana sababu yoyote kwako.
What happened yesterday, it has got no any reason behind to you.
Kama jana kuna mtu alikukosea,
And if yesterday there is someone who mistaken to you,
isiwe jambo la kubeba moyoni.
may not be something to care up in your heart.
Shughulikia kesho itakuwaje,
You have to work on tomorrow how it will be, so that the mistake of yesterday may not happen tomorrow.
ili kosa la jana lisirudie kesho. Si kuna mtu ananielewa?
I don't know whether there's someone who understands.
Nakwambia hivi, kama uliingia darasani ukafeli jana,
I'm telling you, if you entered in class and you failed out yesterday, it has already written that you failed out.
imeshaandikwa mwanangu kwamba Unaweza kusafiri jana kwenye mtihani wako urekebishe?
Can you travel heading yesterday so that you may correct it?
Itabidi muite mwalimu na wanafunzi wote mrudie darasani.
Will you call teachers and all students so that you may return yesterday?
Sasa jamani, nawaita maana ni jana nilikosea, sasa turudie hiyo jana. It has finished.
Imeisha.
You cannot return it back.
Imepita na haiwezi karudia tena.
Kosa la jana
The mistake of yesterday
lisikufanye ukakosea milele,
may not let you fail forever,
na wala lisikufanye ukawa na huzuni ya milele,
and may not put even serve forever, because serve will not help you.
kwa maana huzuni haitakusaidia, ila furaha ni nguvu zako.
But the joy Of the Lord is our strength.
Kwa hiyo unatakiwa ukusanye nguvu kwa ajili ya kesho
So you have to collect power for tomorrow
ili ukapambane na adui yako wa jana.
so that you may fight with your yesterday enemy.
Si kuna mtu ananielewa hapa? Adui ni yule yule.
An enemy remain the same.
Sasa wewe unabadilika na kubadilisha mbinu tu za kupigana
So you're changing and changing tactics
unapoiendea kesho yako.
when you're heading to your tomorrow.
Jambo la pili,
The second thing,
usiwe na tabia ya kuchukuliana na watu walioasi sauti ya Mungu.
don't sympathize with the people who have rejected the voice of God.
Acha nikwambie, unapoamua kwenda mbele,
When you decide to go ahead,
unapoamua kuyafikia mafanikio,
when you decide to reach up success, the first rejection
kikwazo cha kwanza ni mtu aliye na karibu na wewe, aliye kinyume chako wewe.
is someone who is closer to you, who is against you,
Huyo ndiye atakayetumika kukukatisha tamaa.
will be the one who will make you give up.
Ngoja nikwambie,
Let me tell you,
sio kila mtu anayekuitikia
not everyone who accepts you that is encouraging you.
kwamba anakutia moyo. Kuna mtu anaweza kakuitikia lakini hayuko na wewe.
There is someone who can accept you, but is not with you.
Yaani ukimpa mgongo,
When you turn another side,
mambo anayoyasema kukuhusu wewe ni mabaya.
the things which speaks about you.
Kwa hiyo si kila mtu anayekuchekea kwamba anakutakia mema.
So not every person who is laughing before you,
Si kila mtu anayekuchekea kwamba anakupenda.
not every person who is laughing before you that he or she loves you.
Nasema hivi, unakwenda mbele,
You're going ahead,
mtu wako wa karibu anaweza kukukatisha tamaa,
and your closer person can even make you giving up and telling you these things are not possible.
akakwambia haya hayawezekani, lakini haina maana kwamba huyo ni adui yako wa kudumu.
But it's not mean that is your forevermore enemy.
Inategemeana na namna anavyotazama,
It depends with how looks out.
kwa maana anaweza asione kama unavyoona.
May even not see the same you see.
Ngoja nikupe mfano mmoja.
Let me give you one example.
Daudi kabla hajawa mfalme alikwenda kwenye uwanja wa vita, akamkuta mtu mmoja anaitwa Goliath.
David, before he became a king, he went in warfare stadium and he found Goliath.
Sasa akaanza kuuliza maswali kwa wale waliomzunguka
And he started asking questions to those who were surrounding him.
kwamba jamani, huyu mtu ni nani?
And he said, "Who is this?"
Akaambiwa usijaribu, kwa sababu huyu mtu ni mtu wa vita kwa miaka 40.
And they told, "Don't dare, because the one has been in war for so many years."
Akasema, je, huyu atafanyiwa nini mtu atakayemuua huyu mtu na kuwaondolea Israeli aibu hii?
And he said, "What will be done to the someone who will fight with this person?"
Sasa akawa ameulizia mahali pasipo sahihi.
And he asked to the place where it was not correct.
Majibu aliyoyapata yalikuwa ni ya kumvunja moyo.
And the answers he got was not well.
Kaka yake kabisa akamwambia, wewe tunakujua kiburi chako,
And his brother, his sibling, he said, "We know how far your pride.
umeondoka nyumbani ukaacha kondoo wa baba yako, unakuja katika uwanja wa vita,
You have left at home and you left those sheep of your father, and you're coming here in the warfare.
mtoto mdogo kama wewe.
A
Sasa alipoona anakatishwa tamaa na kaka yake mwenyewe, akaenda mbele kidogo, akauliza, jamani, hebu niambieni, atafanyiwa nini mtu atakayemuua huyu?
young like you." And when he saw that his brother was, and he went far and asked, "Tell me what will be done to the someone who will fight with Goliath."
Akaambiwa, wewe ni mtoto mdogo sana, huwezi kwenda kupigana na huyu mtu.
And they told that you very small child, you cannot even go to fight with the one.
Akachukuliwa kwenda kwa mfalme mwenyewe.
And they took, and he was taken to go to the king himself.
Akaulizwa na mfalme, unasema nini kijana?
And the king asked, "What is happening?"
Akasema, niko tayari kwenda kupigana na huyu mtu.
And he said, "I'm ready to go to fight with Goliath."
Mfalme akamwambia, wewe ni kijana mdogo, huwezi kupigana na huyo mtu.
And the king told him, you're a very young, you cannot go to fight with someone.
Bado akaendelea kusisitiza kwamba ataenda kupigana naye.
And still yet, he insisted that he may go to fight.
Akampa na ushuhuda mfalme kwamba mimi mtumishi wako niliwahi kupigana na simba na dubu na nikawaua,
And he gave testimony to the king. Me as your servant, I had even fought with lions, and it was not even enough.
lakini bado ilikuwa haitoshi. Baadaye mfalme
And later on, the king,
akamwambia, basi kama umeamua kwenda kupigana naye,
he told David, okay, if you have decided to go to fight with him, you have to clothe up breastproof,
vaa nguo za kijeshi, ili angalau labda mfalme nafikiri alikuwa anawaza akiuawa ionekane kwamba aliyouawa ni mwanajeshi,
so that if you will be killed, to be seen just like you was a soldier.
ili isiwe aibu katika Israeli kwamba ni katoto kadogo kalienda kupigana kakauawa.
May not be shame to Israelites that was a smallest child who went to fight.
Sasa nini kilitokea?
So what happened there?
Bado Daudi alienda mbele
Still yet David went ahead to go to fight with Goliath.
kwenda kupigana na Goliath, na hatimaye akamshinda Goliath.
And finally David, he conquered.
Sasa hapa nataka kusema nini?
So here what I want to speak out.
Siri ya ushindi iko na wewe mwenyewe.
The secret of success is with you.
Siri ya mafanikio iko na wewe mwenyewe.
The secret with prosperity is with you.
Siri ya mafanikio iko na wewe mwenyewe.
And the secret of success is with you.
Unataka kujenga gorofa la aina gani? Unajua wewe mwenyewe.
What kind of house do you want to construct?
Unataka kushinda vita gani mbele yako? Iko na wewe mwenyewe.
And what kind of the wall you want to conquer is with you.
Waliokuzunguka wanaweza kukukatisha tamaa,
Those who are surrounding you, they can even make you give up.
hata kama wangekuwa ni wapendwa wenzako kanisani hapa, unayesalimiana naye Bwana asifiwe.
Even though they are your church followers to whom you have been even communicating with them. Praise the Lord.
Hebu jaribu kumwambia kitu kikubwa unachokiendea.
Try to think and to tell something which is very big you are heading.
Cha kwanza atakwambia hicho hakiwezekani.
The first thing will tell you that thing is not possible.
Sasa usimsikilize huyo, nenda kwa mwingine tena,
So don't even listen the one. Go to another person again.
na yeye atakukatisha tamaa kwamba haya hayawezekani.
And also will tell you the same. These are not possible.
Lakini ukaendelea kusonga mbele,
But the way you continue to go ahead,
unaweza ukafika mahali ambapo ukakosa hata mshauri anayekuambia haya yanawezekana.
you will even reach up to the press, lack an advice.
Sasa ukiona hivyo, ni wakati wako kusimama na Mungu,
And when you see that, you have to know that it is your time to stand with God.
kwamba yale yasiyowezekana lazima yawezekane.
That those that impossible might be possible.
Ngoja nikwambie, Yesu alikuwa anaenda msalabani kusulubiwa.
Let me tell you, Jesus was heading on the cross.
Akamsimulia mtu mmoja, ni mwanafunzi wake anaitwa Petro, kwamba Bwana, mwana wa Adamu
And he described it to Peter that
atakamatwa, atashikwa kwenye, atapelekwa kwenye mikono ya watu waovu, atatiwa katika mikono ya watu wabaya, alafu atasulubishwa, atakufa, atafufuka.
the Son of Man will be cast out and will be crucified and will die and will rise again.
Kabla hajamalizia, Petro akamdakia.
And before describing to Peter, and Peter said,
Kwa saa hiyo Petro akawa tena ni mwalimu, sio mwanafunzi.
in that way, Peter became a teacher.
Akamwambia tena, nyamaza haraka sana, hayo maneno nayo yasema hayafai
And he told, shut up. This kind of words you are speaking are not well and cannot be done.
wala haiwezekani. Yesu akageuka nyuma akamwambia, rudi nyuma shetani, kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali unayawaza yaliyo ya wanadamu.
And Jesus turned to another side. And he told, get out, get back, you devil, because you're not thinking of the God and you are thinking the things of human being.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you one thing.
Jambo la kimungu ndani yako
The divine thing in your life does not looking advice of human being, but it needs the direction from God.
halihitaji ushauri wa kibinadamu, linahitaji ushauri wa kimungu. Ukilibeba jambo la kimungu ukalipeleka kwa mtu
And when you're carrying a divine thing and you put it to someone who is not even with God, one will make you giving up.
ambaye ndani yake hana sauti ya Mungu, lazima akuvunje moyo. Lakini hilo jambo ukilipeleka kwa Mungu au ukalipeleka kwa mtu mwenye sauti ya Mungu, hilo jambo linawezekana.
But once you take that thing to God, or you take that thing to the someone who had got a voice of God, that thing will be possible.
Ndio maana Biblia inasema hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie.
That way the Bible says, nothing impossible to someone who believes.
Siko na mtu ananielewa?
I don't know whether someone understands.
Ukinielewa wewe Ndiyo mtu utakuwa wa kipekee kwenye familia yako.
Once you understand, You will be the only person in your family.
Wewe ndiye mtu utakuwa wa kipekee kwenye familia yako.
You will be unique person in your family.
Nakwambia, shusha mizigo isiyokuwa.
And I'm telling you, let other things which are not important.
Usicheleweshwe na watu walioasi sauti ya Mungu.
Don't be late with people who have seen it, the voice of God.
Usikatishwe tamaa na kuvunjwa na moyo na watu wasio na imani.
Don't be discouraged with people who don't even
Yale ambayo Mungu anasema yanawezekana
the things to what God is saying are possible,
na lazima yakamilishwe.
and it might be fulfilled.
Si kuna mtu ananielewa?
I don't know whether someone who understands.
Ulizaliwa mara moja tu, wala hutazaliwa mara mbili.
You were born one, and you will never born twice.
Kama ulizaliwa mara mbili ni ile ya kiroho.
If it is twice, it is spiritual.
Hata kufa utakufa mara moja tu, wala hutakufa mara mbili.
Even dying, you will die once. You will not die twice.
Na kufufuka hutafufuka mara mbili, utafufuka mara moja.
And in rising, you will not rise up twice, but you will rise in one.
Kwa kila tukio muhimu limewekwa mara moja tu.
So everything important has put in once. So therefore,
Kwa hiyo ili uandike historia katika yale mambo ambayo wewe ulizaliwa na siku ulipozaliwa mbingu zikaitikia kwamba amezaliwa mwanamume au amezaliwa mwanamke.
for you to write an history in those things which you were born for, and the day you were born and heaven were accepted, that the one has born.
Yale mambo ambayo umezaliwa
Those things you were born for,
na Roho Mtakatifu akayapiga muhuri,
and the Holy Spirit sealed them,
ndiyo yanayosubiriwa yafanyike kwenye mikono yako.
are what are waited to be done by your hands.
Jielekeze kwenye mambo yale ambayo umezaliwa kuyafanya.
You have to focus on what you were born for.
Liko kusudi la wewe kuzaliwa.
There is a certain purpose for you to be born.
Kwa hiyo hapo lazima usimame, na ili uweze kushinda vita mbele yako.
And there you have to stand for so that you may conquer the world ahead you.
Si kuna mtu ananielewa hapa?
I don't know whether there is someone who understands thee.
Jipunguzie mizigo isiyokuwa na muhimu.
You have to decrease some of the things which are not important.
Punguza umati wa watu uliokuzunguka usio na muhimu.
Decrease some of the people who are not important.
Tembea na watu walio kama wewe.
Walk with people who are looks like you.
Tembea na watu walio kama wewe,
Walk with people who are looks like you.
walio tayari kukushika mkono.
Who are ready to hold up you.
Si kuna mtu ananielewa hapa?
I don't know if there's someone who understands.
Jambo la pili,
That way.
hakikisha unatembea kwenye sauti ya Mungu.
And the second, you have to make sure you walk
Tafuta sauti ya Mungu kwenye maisha yako.
in the voice of God.
Yaani huu mwaka uwe ni mwaka wako wa kutembea kwenye sauti ya Mungu.
May this year be the year of walking with the voice of God.
Hakikisha unatembea kwenye sauti ya Mungu.
You have to make sure you're walking in the voice of God.
Sauti ya Mungu ni nini kwenye maisha yako?
What is the voice of God in your life?
Ni kitu gani ambacho Mungu anakuelekeza?
What is God is trying to show you?
Sasa shika hiyo sauti ya Mungu.
So you have to catch up that voice of God.
Hakikisha kwamba hauiachi hiyo sauti ya Mungu.
Make sure you don't let that voice of God.
Hakikisha unakwenda kwenye sauti ya Mungu.
Make sure you're walking with the voice of God.
Sauti ya Mungu kwa Yona ilikuwa ni kwenda
The voice of God to Jonah was to go in Nineveh.
Ninawi, lakini akaamua kwenda Tarshishi.
But he decided to go in Tarshish.
Kilichomtokea katikati ya bahari, alitoswa kwenye maji
And what happened in the midst of the sea was poured in water and was swallowed by the biggest fish.
na akamezwa na nyangumi. Yasingemtokea hayo, ila ni kwa sababu alienda kwenye mwelekeo tofauti wa sauti ya Mungu.
It could not happen, but it's because he seen it on the voice of God.
Usalama wetu uko kwenye sauti ya Mungu.
Our safety belongs to the voice of God.
Pale unapozingatia kuifuata sauti ya Mungu,
Where we go ahead with instructions of God,
utafanikiwa.
you will be prosper.
Jambo la tatu,
And the third thing,
usiogope wajibu na majukumu yako.
fear not your accountability.
Usiogope wajibu na majukumu yako.
Fear not on your accountabilities.
Hakikisha
You have to make sure
hauogopi.
you don't fear.
Unajua Biblia inasema kwenye Waebrania sura 10 mstari ule wa 35,
You know, the Bible says in the book of Hebrews 10, verse 35,
anasema msiutupe ujasiri wenu kwa sababu una thawabu.
do not let your confidence,
Mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mnastahili thawabu.
because after being done The willing of God, you deserve reward.
Sasa nisikilize vizuri.
So listen.
Unaweza ukautupa ujasiri.
You may even lose confidence.
Unatupaje ujasiri?
How can you lose confidence?
Ni pale unapoyaogopa majukumu na wajibu wako.
It's when your fear on your accountabilities.
Kumbuka kwamba Mungu ameshakuamini.
Remember, God has already trusted you.
Ndio maana amekuweka kwenye nafasi aliyokuweka.
And that's why he has put you to the position where you.
Kosa utakalolifanya ni pale utakapoogopa.
A mistake which you will do is when you will fear.
Unajua kuna watu wanaogopa na mpaka wanajiogopa wenyewe.
You know, there are people who are fear. Even they fear themselves.
Unaweza ukaogopa mpaka ukajiogopa mwenyewe, na mpaka ukaona kwamba wewe hufai kwenye hayo majukumu.
You may fear and fear yourself. And you see yourself, you are not deserved to that.
Ukiona hufai kwenye hayo majukumu, maana yake umejiogopa mwenyewe.
And once you see you are not deserved on that accountability, it means that you have feared on yourself.
Sasa neno la Mungu linasema usiogope. Usiogope.
Do not fear.
Usitupe ujasiri wako.
And do not lose your confidence.
Hakikisha unaandamana na ujasiri wako.
Make sure you are walking ahead with your confidence.
Kwa maana Mungu amekuamini kwenye ofisi hiyo.
Because God has trusted you.
Na sasa kwa sababu amekuamini, atakuinua.
And because he has trusted you, will elevate you.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you.
Haleluya. Ngoja nikuonyeshe kitu kidogo, majukumu madogo.
Let me show you a little bit thing.
Si ndio? Kumtolea Mungu au kumtumikia Mungu kwa sadaka zako
To offer to God or to serve God with your offerings, it is.
ni wajibu na majukumu, si ndio? Lakini kama sio makini unaweza ukaogopa.
But if you're not attentive, you may even fear.
Kiasi kidogo cha pesa unachokipata
A small amount of money you got, it's very easy.
ni rahisi sana kuacha kukielekeza kwenye upande wa Mungu
Not directing to the side of God, or not give God your offering.
au kumtolea Mungu sadaka yake. Unajua kwa sababu gani?
Do you know why?
Kwa sababu umeshaihalalisha, haitoshi.
It's because you're saying that it's not enough.
Hii hela siwezi kuigawanya nitoe fungu la 10 au nitoe sadaka, na wakati huo huo mimi bado nina uhitaji wa fedha.
I cannot give tithe and then to give offerings in the same time I have got different needs.
Ukifika hapo ndugu, umeshaogopa tayari.
Once you reach up there, you're fearing already.
Usifikiri kwamba hapo utapenya.
Don't think that you will penetrate thee.
Utaishia kuitumikia akili yako.
You will end up to walk upon your mind.
Sasa huwezi kusonga mbele kwenye yale mambo Mungu anataka.
And you cannot move ahead to what God is speaking out.
Utaishia kula na kunywa tu.
You will end up to drink and eat only.
Huwezi kufanya yale mambo makubwa ambayo Mungu anataka,
You will not do the great things to which God is directing you.
kwa sababu tayari ndani yako umeshaingiza hofu.
Because already in you, you fearing.
Ngoja nikupe mfano wa Mama Gilead.
Let me give you an example of the mother of Gilead.
Amesimama hapa akashuhudia kwamba
Has stood there and testified that there is someone who can see this is a small thing, but it's a great one.
kuna mtu anaweza akaona hili ni dogo, lakini ni kubwa sana. Alikuwa hatoi sadaka ya fungu la 10.
And she was not giving tithe.
Lakini ukimuuliza hapa sasa hivi,
And if you ask her now, even though was not giving tithe,
pamoja na kwamba alikuwa hatoi sadaka ya fungu la 10, mwambie akwambie ukweli kama alimaliza shida.
may you tell her that to tell the truth that problems were ended.
Alikuwa hatoi fungu la 10, sadaka ya fungu la 10.
Was not giving tithe,
Hata afya alikuwa angai. Unaona sasa hivi anang'aa kama binti.
even her health now, she seemed like
Ulikuwa unamuona amezeeka,
a young, just sing, just like,
kachoka. Saa nyingine anakosa hata nauli ya kumleta hapa mjini. Lakini leo anatoa sadaka ya fungu la 10.
but now is giving the tithe.
Umekosa nauli ya kuja hapa mjini?
Have you lack a fare to come here?
Hapana mchungaji.
No.
Ulishawahi kukosa cha kumtolea Mungu?
Have you ever, ever lack something to give to God?
Hapana.
Lakini ulipoanza kuja huku mjini kanisani, si ulikuwa unaona kama haiwezekani?
But when you started to come here in town, you are just see just like.
Ndiyo, niliona kama haiwezekani.